للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد أمرنا الله تعالى أن تقوه وأطيعوه بكرة وأصيلا. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: إذ المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان قاسيا، وخير لباس المرء تقوى الله عز وجل. فيا عباد الله، فأما موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: النية إلى الحج. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kukuhusieni katika jambo adhimu la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema jambo hili la kumcha na kumwogopa yeye, ukiwa unafanya hivi basi elewa wewe ndiye ambaye umefanikiwa duniani na kesho akhera, kama alivyosema katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, watakayemuogopa na kumcha yeye peke yake, hao hakika ndio ambao wamefaulu duniani na kesho akhera. Na kuhusieni kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kuja kwake yeye mimi na wewe mpaka hii leo tumepata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, tumepata huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma, yani huruma kwa umma wote. Tumepata huruma za Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ujio na utumwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila wakati inapaswa kuikumbusha nafsi yangu juu ya mambo hayo mawili, na juu yenu kunikumbusha mimi msemaji, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukoseaji, yoyote yule ana sifa ya kukosea, lakini wa khaira khata'un at-tawwabin, yule aliyembora katika kukosea ni yule ambaye anapokumbuka amefanya kosa anakuwa ni haraka mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na arejee tena katika kosa lake. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inasema ni kuazimia ama kutiania kwa ajili ya kuelekea Maka kuhiji. Kwa nini tumezungumza mada hii? Kwa nini tuweke nia ili hali uwezo wetu ni mdogo? Kipato siku kinatushinda, vipi tutaweza kumiliki mamilioni ya pesa kwa ajili ya kwenda Maka? Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameongea katika hadithi zake ambazo zimepokelewa kutoka kwa maswahaba ridwanullahi alayhi. Tukifungua kitabu kidogo kwa muonekano wa macho, lakini ni kikubwa kimtazamo wa imani, Arbauna Nawawi, hadithi nambari 1, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innamal a'malu binniyah, hakika kila amali, matendo yote yale ambayo mwanadamu anayoyatenda basi ana nia yake. Mtu huazimia anaposwali, huwa anaazimia mimi naswali kwa lengo fulani, kwa sababu ni amri Allah subhanahu wa ta'ala. Na anapohiji huwa anahiji kwa nia. Innamal a'malu binniyati, matendo yote yanahitajika kutiwa nia. Na ukija katika hukumu za Kiislamu, yani fiqh, jambo la mwanzo kwa anataka kuswali basi aweke nia, asiyeweka nia swala yake haikubaliwi.
Basi na vile vile anayekwenda hija ni lazima anuie. Ndio Mtume akasema kila amali ina nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa ibada yake, matendo yake kutokana na kile alichokinuia. Ikhwata al-iman, nia ni katika mambo ya msingi kabisa kuyaweka kutokana na hali yako uliyo, hata kama wewe ni masikini wa hali ya juu, eka nia ya kwenda kuhiji. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Zipo nyingi, lakini kubwa zao ni tano. Miongoni mwa hizo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwenda Maka kuhiji kwa kila mwenye uwezo. Ikiwa wewe una uwezo wa nguvu, huo ni uwezo nambari moja unao, lakini huna uwezo wa fedha ya kukufikisha wewe kule, hiyo haitoshi kwamba usiweke nia. Weka nia, madhali nguvu unazo. Mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi nipeleke Maka. Watu wote wanaokwenda kule wanafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hawaendi kule kutokana na wingi wa pesa zao, kutokana na wingi wa nguvu zao. Wama tawfiqi illa billahi, hakuna uwafikishaji mambo yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pesa zako ulizonazo ni isbab ya kwenda kule, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzur ala ajsamikum wala fi amwalikum walakin yanzur fi qulubikum, Mwenyezi Mungu hahadaiki kwa kutizama mali zenu wala nguvu zenu, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia yale yaliyomo katika vifua vyenu, anaangalia imani zenu, anaangalia nia zenu. Ikhwata al-iman, katika taarifa niliyoipata majuzi hapa kisiwani Zanzibar, watu takriban 90 wamezuiliwa kwenda kuhiji katika mji mtukufu wa Makka. Hii ni kutokana na umri wao kuzidi, na sheria iliyopitishwa sasa hivi umri mwisho wa kuhiji ni miaka 65. Mimi na wewe tulio chini ya 65 tumejipanga lini tukahiji? Tumeweka nia gani ya kwenda kuhiji? Huu ni msiba uliotukumba. Wapo ambao wametanguliza pesa zao kabla hapo, ikaja korona ikawazuia. Lakini pale ambapo Makka ilipofunguliwa ndipo unakuja mtihani wa pili, wanazuiliwa, wanaambiwa kutokana na umri wenu hamwendi tena kuhiji kwa sasa hivi. Huu ni msiba wa nguvu, na kila mmoja asikitishwe jambo hili, na kisha ajiulize, ni mwaka gani nimejipanga mimi kwenda kuhiji? Tunaanza kuambia wale wenye uwezo wa kumiliki pesa za hija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aliye na uwezo wa kwenda kuhiji na asiende kuhiji, Mtume anasema na achague vitu viwili, imma achague kufa mnasara au kufa myahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfuta kabisa katika Uislamu. Tunao jamaa zetu, marafiki zetu wana uwezo wa kwenda hija lakini hawana taarifa hizi. Wafikishieni, balighu anni walau aya, ya kutosha neno moja kumfikishia Muislamu mwenzi wake. Hija ndio inakamilisha nguzo tano za Uislamu. Sasa hivi tumekamilisha nguzo nne ya Ramadhani, tunakwenda na nguzo tano ya kukamilisha Uislamu ambayo ni ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza ndani ya Qur'an, anasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu. Nani ana uhakika kufika katika mwaka unaofuata? Eka azimia yako, kama una uwezo nenda hivi sasa hivi, hujachelewa. Ikhwata al-iman, ni yapi malipo ya mwenye kuhiji? Atoa hadithi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-umra ila al-umra kafaratu lima bainahuma, mwenye kufanya umra kisha akaenda umra nyingine, basi Allah subhanahu wa ta'ala Kwa umra zake zile humsamehe makosa yake, ni kafara kutokana na madhambi yake. Walhajjul mabrur, ama hija iliyokubalika, sharti zake na nguzo zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma jazao illa aljanna, hana malipo isipokuwa ni pepo. Yani yeye kama atakwenda hija itakubalika hija yake, akarudi hapa akaendeleza ibada zake, akajiepusha, kwa sababu Allah anasema fala rafatha wala fusuqa fil hajj, akaenda kula sifanye uovu wala mambo ya ufasiki ya kihuni, malipo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hana malipo isipokuwa pepo, bali katika hadithi nyingine anasema atarudi kama vile ambavyo amezaliwa na mama yake, msafi kabisa. Ikhwata al-iman, Nabii Allah Ibrahim ndiye mtume wa mwanzo kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyefardhishwa hija na kupewa amri ya kutangaza dunia nzima. Amri hii ifuate, waadhin fi nnasi bilhajj, na waite watu waje kuhiji. Yatuka rijalan, anaambiwa Nabii Allah Ibrahim, watakujia wao watu hao ilhali wanatembea. Yatuka rijalan wa ala kulli dhamir, wengine watakujia wamepanda katika vipando, wanyama hoa, ngamia ambao wamechoka kabisa, au kipando kimechoka. Alhamdulillah, sasa hivi tunatumia ndege. Kumbe hija ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na alhamdulillah sote tunajua kwamba hii ni amri, ijapokuwa wengi tumelemaa hapa, man istataa ilayhi sabila, kwa mwenye uwezo wa kuhiji ndio ahiji. Hapa ndio tulipolemaa. Ikhwata al-iman, tusikilize yule ambaye mwenye kutia nia ya kuhiji ama mwenye kutia nia katika ibada, ni malipo gani anayopata. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas Allah yuradhi na babake, amepokea maneno kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa taala annahu qala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno hayo ameyapokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kataba alhasanati wassayiati, ameandika ama ameteremsha mwongozo wa kuandika mema yote, walhasanati, mema yote, wasayiati, na maovu yote. Thumma bayyin dhalika, kisha akayaweka wazi kama alivyosema katika hadithi nyingine, alhalalu bayyin walharamu bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi, kila mmoja anajua nikifanya jambo hili, hili ni halali, halina wasiwasi. Yani yule ambaye anayeswali anajua hili jambo ni halali, na yule anayeswali anajua kwamba hili jambo ni haramu. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, Mwenyezi Mungu anasema ameandika ama ameteremsha mambo mazuri akayaweka wazi na mambo maovu akayaweka wazi. Kisha akasema faman hamma bilhasan, faman hamma bihasan, atakayeazimia, atakayeweka nia kufanya jambo jema, falam ya'malaha, lakini jambo hilo hakulifanya, akapata vikwazo vinavyomzuia yeye, akasema mimi insha Allah Ijumaa inayokuja nitatoa sadaka msikitini shilingi 10,000, lakini katikati yake hapo akapata msiba, 10,000 yake ile akatumia katika msiba, akasikia kuna mtu anaumwa akamsaidia, akatokea mwenye shida akamsaidia. Nia yake hajatoa sadaka, lakini kuna vikwazo vilimfanya asiweze kufikisha sadaka yake ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kataba Allahu, Mwenyezi Mungu atamwandikia mtu huyo aliyekania kama hiyo, indahu hasanatan kamila, atamwandikia wema kamili kama aliyetoa shilingi 10,000. Mbele akasema wa in hamma biha, lakini atakayeazimia kufanya jambo jema, Faamaliha, akalitekeleza, masha Allah, katabaha Allahu indahu ashara hasanati, Mwenyezi Mungu atamwandikia ule wema wake mmoja aliyofanya, atamwandikia mema 10. Ila 700 dhifin ila adhaafin kathira. Kisha kutokana na uzuri wa nia yake na ikhlasi yake, Mwenyezi Mungu atamwandikia kutoka 10 mpaka 70 na kuendelea kabisa, kwa idadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayomlipa mtu kutokana na nia yake na ikhlasi yake. Lakini akasema wa in hamma bisayyi'a, atakayedhamiria kufanya jambo ovu, nikipata pesa yangu hii nitaenda zangu disco, nikipata pesa hii nitakwenda kutafuta mwanamke wa nje nikazini naye, nikipata pesa yangu hii nitafanya jambo kadhaa wa kadhaa, lakini jambo lile ni ovu, ama nitafanya jambo fulani ovu. Akaazimia kufanya jambo ovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falam ya'malaha, lakini akakaa chini akawaza, jambo hili nikilifanya nitamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Akapata kizuizi kama hicho, ama akaja mtu akamwambia haifai kufanya hivyo, ama akasikia mwongozo Allah unakataza mambo hayo, akaacha jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, mtu huyo Mwenyezi Mungu anamwandikia wema uliokamili. Sio yule mtu ambaye akaghairisha akasema leo siwahi. Huyu si mtu ambaye akasema jambo hili halifai, ndio anaangaliwa. Alihairisha safari yake, huyu hajabadilisha nia yake. Lakini mwisho akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman hamma biha, atakayeazimia kufanya jambo ovu, faamaliha, akalitekeleza, katabaha Allahu sayyi'atan wahida, Mwenyezi Mungu atamwandikia mtu huyu amefanya uovu mmoja. Lakini usije ukashangaa ukasema kule 10 hapo moja bora nifanye. Huo mmoja unaoweza kuzidi hiyo 10, huo mmoja upo uwezekano wa kuzidi hiyo 10. Walimu wapo kufahamisha insha Allah. Ikhwata al-iman, weka nia tu upate kulipwa kamili. Na sisi ambao hatuna uwezo wa kwenda kuhiji, basi tuwekeni nia. Nakumbuka kipo kitengo kimoja hapa Zanzibar cha almarhum Sheikh Habib Al-Kongo, Tatawwa Hajj kuna kinaitwa. Wao wamejitolea kwa kila mwenye nia na mwenye lengo kwenda kuhiji, wao wanaanza kupokea mchango shilingi 10,000 tu mpaka mwaka wowote. Wallahi thumma wallahi, nimefuatilia vizuri, anatuambia kuna watu hawajafikisha hata hizo milioni 15 wamekwenda kuhiji kutokana na nia zao zilizokuwa nzuri. Mpelekaji kule ni Allah. Wangapi wana mali hawajaenda, wangapi hawana kitu wanaenda. Mimi na wewe ambao tunaosubiri tustaafu katika kazi zetu ili tuende, fikiria sana jambo hili. Kuna mambo mengi hujajenga hapo, hayatakujia mawazo kwenda kuhiji. Jambo la mwanzo utafikiria kujenga, jambo la pili utafikiria miradi yako kuendeleza, jambo la tatu utafikiria nchi gani mimi sijaenda kutembea, lakini Maka itakutoka kutokana na sheitani anatukwambia tuyafanye mambo maovu. Weka nia jambo la kwanza, lakini tanguliza katika kitengo unachokitaka, ya Rabbi, uwezo wangu ni hii, wewe ndio mwafikishaji, ya Rabbi nipeleke. Ikhwata al-iman, zipo hija za kila siku kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuswali salatu al-fajr fil jamaa, atakayeswali, chukua hii hapa, atakayeswali salatu fajr fil jamaa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akabakia katika sehemu yake akamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, imma kusoma Qur'an au kuleta adhkari mbalimbali mpaka jua likachomoza, kisha akaswali rakaa mbili. Malipo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni sawa aliyekwenda hija na umra tamma tamma tamma, malipo yake atalipwa hija iliyotimia na umra hija iliyotimia. Mtume alisema mara tatu maneno haya. Huku tunaazimia, huku tunafanya mambo kama haya. Lakini wangapi wanaoswali swala alfajiri leo hii? Lakini ni wangapi baada ya swala alfajiri wanabaki msikitini kuleta adhkari? Ikhwata al-iman, tusiwe nyuma nyuma katika khairati. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala Awakubalie watakao kwenda hija, lakini na sisi tupeleke kwa nguvu zake, lakini atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم بالموقنين بالإجابة. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. فيا عباد الله، قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين، منهم أبو بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذو النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وتلك الباقين. اللهم أصلح المسلمين، خصوصا منهم زنجبار، ووفقه إلى العدل وجنبهم جور الظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والدرب والحرب والقتل والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وبطن، من بلدنا هذا خاصة ومن قريتنا هذا خاصة، من بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبل نبيك محمد من رسول عليه الصلاة والسلام، وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.